Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, mbele yako niko na waigizaji wakubwa sana nchini Tanzania. Of course ukiwaona tu hapa amefeli au amekosekana mmoja tu, najua wewe mwenyewe umeshajua ni nani. Niko na mama pamoja na baba wa Anko Zumo. Nakuaje?
Poa.
Habari za jioni, naona umependeza kabisa huko na mmeo hapa umependeza kweli kweli.
Asante, nzuri.
Umekuja kushiriki kwenye hii issue ya Swahili Flix na ni issue ambayo ni kubwa sana kwa ninyi waigizaji. Unahisi inasaidia kitu gani kwa ninyi kama waigizaji?
Nafikiri itaweza kutusaidia kwa sababu hata mfumo wake ulokuja uko tofauti kidogo na wa mwanzo. Kwa hiyo na imani hii inaweza ikatufikisha mbali zaidi na ikatutimizia ndoto zetu ambazo tuna malengo nazo. Yeah.
Mmekuwa ni watu ambao mnaweka clips tu kwenye mtandao wa Instagram, hamjafikia kuweka kwenye YouTube kwa sababu YouTube na kwenyewe ni platform ambayo inapokelewa na watu wengi sana, lakini kazi zenu nyingi mmekuwa mkiziweka kwenye Instagram. Hamjawahi kufikiria kufanya kazi zenu ziwe kubwa kidogo mpeleke kwenye YouTube na sehemu zingine?
Tuna kazi nyingi tumefanya na tulikuwa nayo akaunti ya YouTube, but sasa hivi tumeistopisha kutokana na mlolongo kidogo wa serikali mpaka tutimize hayo majukumu, alafu tutaifungua tena upya. Lakini kwa sasa hivi haipo, tumeifunga kabisa.
Kazi nyingi umekuwa ukishirikiana na mmeo, lakini kuna baadhi ya kazi ambazo mmeo amekuwa akishirikiana na watu wengine. Kitu gani ambacho hupendi hasa mmeo akiwa anashiriki, anafanya kazi hususan na wanawake? Kitu gani ambacho kinakukera sana?
Kwa kweli nisiwe mnafiki, bado yani hamna kitu ambacho kimeshaanza kunikwaza kwa sababu yeye anafanya na wanawake, yeye ni msanii na hii ni sanaa, na kama ikitokea hata mimi kuigiza na mtu mwingine tofauti na mume wangu nitaigiza naye, hiyo halina shida.
Kitu gani unapenda haswa kutoka kwa Anko Zumo?
Kumwambia
No, unachopenda wewe.
kwake ninachokipenda kwamba ni mtu ambaye anajituma sana, afu mtu ambaye anajali sana familia yake, yani ana upendo na familia yake.
Mwanao ni mtu ambaye ni maarufu sana saizi na tumeona vijana wengi ambao walianzia kwenye sanaa wakiwa wadogo, baadaye wanakuja wanapata matatizo, labda anakuja anakuwa mwigizaji ambaye wengine wanamtafsiri kama hana maadili, kuna wengine, kila mmoja anamtafsiri kwa namna yake. Unajitahidi vipi kumtunza mwanao ili baadaye asije kuwa na future mbaya?
Kwa kweli hilo swala linaniogopesha sana kutokana na historia za waliopita. Lakini kiukweli tunajitahidi kwenye malezi, yani tusifikie sehemu mbaya. Tutajitahidi kwenye malezi, lakini itakapokuja kufikia mwenyewe kufanya kitu kibaya au ambacho hakiridhishi jamii, hatutofurahia, tutaumia. Lakini hatutarajii kufika huko kwa kweli.
Mbali na uigizaji, mwanao ana kipaji gani kingine?
Chengine baada ya uigizaji ni kuongea sana, ambayo ndio inabeba sana kwenye uigizaji. Anaongea sana.
Anaongea sana mtoto.
Yeah. Ila anaongea sana kama akiwa na watu ambao anawafahamu. Kwa watu ambao hawafahamu haongei sana.
Kitu gani kibaya ambacho mwanao labda amewahi kufanya ukakasirika na ukahisi huko anakoelekea inabidi ni mkanye aache kabisa yani?
Bado hajaanza kuwa na tabia ambazo mpaka zinikwaze nikasirike, hapana, bado ni mdogo. Kila kitu anafanya kile ambacho ataambiwa, hata kama akikosea utamkanya, ni cha kawaida tu cha kitoto ambacho hawezi kuniumiza sana kichwa.
Unatamani wanao wote wawe waigizaji au huyu huyu tu?
Sitamani wote waigizaji, tamani kama Maya ameshaingia, wengine kila mmoja naye play part yake nyingine, ni sio uigizaji.
Kitu gani ambacho haupendi haswa kwenye sanaa hii ya uigizaji?
Kitu ambacho sikipendi, yani kwenye sanaa mimi sipendi unafanya kazi kubwa alafu hamna malipo au malipo yanakuwa madogo tofauti na kile kitu ambacho umetarajia au kazi yako uliyoifanya. Hicho tu ndio ambacho sikipendi, lakini vinginevyo napenda.
Ushawahi kufanya kazi hujalipwa kabisa?
Ambacho sijalipwa kabisa? No, hapana. Labda za kujitolea tu. Mimi mwenyewe nipende kama hii nijitolee tu. Lakini nyingi nalipwa.
Madirekta wengi waga wanahukumiwa kwa kesi za kusema kwamba unaenda kufanya naye kazi anaanza kukutaka kimahusiano. Hizi hazijawahi kukukumba wewe kama mwigizaji wa kike?
Bado sijakumbana nazo kwa sababu bado sijatakiwa kwenda kucheza sehemu fulani, kucheza movie au tamthilia bado.
Kwa hiyo bado haijanikuta nafikiri.
Oh yeah. Tasnia ya Bongo wanasema kwamba waigizaji wengi hususan wachekeshaji ni watu ambao ubunifu wao mwingi umeisha kutokana na watu wengi kuigana. Wewe unaposikia kauli kama hii waga unasemaje?
Ni kweli sikatai, hivyo vitu vipo. Unajua kuna baadhi ya wapo wasanii ambao unafanya kitu yani very normal kabisa, unaona kabisa hiki kitu akichekeshi, lakini yani sio kama eti wote wako hivyo au wote tuko hivyo, hapana. Kuna watu wanafanya kazi nzuri na unacheka na unaziona na unazifurahia. Licha mimi mwenyewe kuwa mchekeshaji, lakini pia nafurahia kazi za watu wengine. Kwa hiyo comedy bado ipo na watu bado wana ubunifu. Tuendelee tu kuwa wabunifu na tuwe na mchuano kidogo wa kushindana kikazi. Hivyo.
Anko Zumo huwa aweki karakta ya kike kwenye uigizaji wake. Siku akasema bwana Mama Mai, mimi leo nataka niigize, nivae wigi, nipake wanja na staff za kike zote zile, nivae kagauni, utamruhusu?
Kwanza yeye mwenyewe hapendi hivyo vitu, nafikiri hataweza kufanya, hapendi. Ya, kwa sababu wanawake tupo. Kama akitaka ni mama basi mimi nipo. Akitaka dada wapo wasanii wenzetu wengine ambao tunafanya nao kazi. Kwa hiyo haina sababu ya yeye kufanya tena hicho kitu, sababu sisi tupo. Pengine wao wanafanya hivyo wamekosa mtu wa kuplay hiyo part. Ndio maana wamejicheza wao wenyewe. Unajua kuwa crew kama crew ni kitu kigumu sana. Kutokana na mambo yanavyoenda, mambo ya labda malipo, pesa nini na vitu vingine.
Wewe ni msanii wa kike au niseme ni mchekeshaji wa kike ambaye una influence kubwa sana kwenye jamii. Na lazima wewe pia kutokana na kuwa na influence kuna mtu ambaye alikuinspire, alikutamanisha kuingia kwenye sanaa ya uigizaji. Ni msanii gani ambaye alikutamanisha zaidi mpaka ukajikuta nao unaingia kwenye tasnia ya uigizaji?
Mzee Majuto.
Mzee Majuto.
Yeah, marehemu.
Oh yeah. Kwa nini Mzee Majuto?
Yeah, yani yule akichekesha, yani kwanza yani hata akizungumza tu hajachekesha, una feel kucheka, yani unacheka. Kwa kweli alikuwa na kipaji sana. Tunampenda, yani ametu inspire sana kuingia kwenye sanaa ya uigizaji hasa kwenye vichekesho.
Nani ambaye anakusumbua sana akilini mwako unasema yani kesho nikiamka lazima nitoe kichekesho kizuri nikamshinde mtu fulani?
Nikamshinda mtu fulani.
Kwa sababu always tunafanya vitu kwa competition ili, yani kwa sababu competition ndio inatupa ubunifu. Sasa ni nani ambaye ukikaa unamfikiria da yule mpaka nikamfunike?
Kwa sasa hii yani sijui nani nifanye, nahisi nani, mara nyingi sifanyi competition sababu nikifanya competition nahisi kama nitakuwa naweza nikalazimisha vitu ambavyo naweza nikalazimisha vitu ambavyo yani nitafanya kitu ambacho sio kizuri, kwamba ili mradi tu nitoe clip nimshinde mtu fulani. No, sisi tunafanya kazi kutokana na ile idea ambazo tuko nazo. Kama siku nitaamka sina idea, basi nitalala, sitofanya idea yoyote. Lakini nikiamka na idea tutafanya hizo idea, lakini sifanyi tu idea ovyo ovyo mradi eti nimpite mtu fulani au nimshinde mtu fulani. No, hatuwezi kufanya kitu kama hicho.
Oh yeah.
Yeah.
Wewe ni ambassador wa Asas na unatangaza maziwa yale. Mtu ambaye hatumii maziwa unamwambiaje?
Maziwa lazima yatumike, yani kila mtu, kwa sababu maziwa yana nafasi kubwa sana katika miili yetu, tena hasa kwa watoto wetu wadogo. Si unaona hata mtoto akishazaliwa tu atakuwa anyonyeshwa. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani maziwa yalivyokuwa muhimu kuanzia hatua ya utoto ya ukuaji mpaka unapokuwa mkubwa. Kwa hiyo kila mmoja atumie maziwa, na maziwa sasa hivi yako mengi, bei ya kawaida, kila mtu anaweza kupata.
Neno la mwisho kwa watazamaji ambao wanakutazama kupitia Mwendokasi TV.
Nawapenda sana kwa sababu wao wanatusupport kila siku, wasiache kutukosoa tunapofanya vitu vibaya, kwa sababu sisi ni binadamu, hatuko perfect, tunakosea. Kwa hiyo tukikosea watukosoe, tunazidi kuwapenda na tutaletea kazi nyingi nzuri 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 zaidi.
Asante sana.
Asante.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.